Amen, amen, amen. Haleluya. Ni mchana mwingine Mungu ameturuhusu kusikia neno lake na hatuchukulii fursa hii kuwa ya kawaida. Amen, kawaida. Amen. Bila kupoteza wakati, nataka tuende kwa Injili kama alivyoandika mtumishi wa Mungu Yohana, sura ni ya 3 mstari ni wa 5. Haleluya. The Gospel according to John chapter 3 verse 5. Amen. Msingi wa mafundisho yangu utabase na mstari huo. Amen. Kama umefika mahali pale sema amen. Nasoma kwa lugha ya Kiswahili kwa uwezo wa Bwana. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Haleluya. Twende nami katika Wakorintho wa kwanza, barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa kanisa la Wakorintho, sura ni ya kwanza. Tuanze mstari wa 4 kwa sababu ya wakati. Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliyopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitarajika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote. Mstari wa 6, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 9, Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Mstari wa 10, basi ndugu na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Mstari wa 11, kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akayabariki maandiko yake. Haleluya. Siku moja usiku akatokea Farisayo mmoja anayeheshimika sana. Haleluya. Kwa jina Nikodemo. Akamtembelea Yesu Kristo usiku, maana asubuhi Kristo alikuwa busy na shughuli nyingi. Moja. Pili, hakutaka Wayahudi wenzake watambue kwamba amekuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Huyu alikuwa mfuasi wa Yesu Kristo wa kimya kimya, wa chini ya maji. Kama vile leo hii kuna Wakristo, ni Wakristo lakini wa chini ya maji, hawataki wajulikane. Kutana naye sokoni Kongowea, mwambie ndugu, Bwana asifiwe. Atakwambia nzuri nzuri na apotee. Si kwa sababu hajaokoka, lakini ni mfuasi wa Yesu Kristo wa chini ya maji. Watu hao wapo. Haleluya. Na mmoja wao alikuwa Nikodemo. Akamtembelea Yesu Kristo usiku, akamwambia, Bwana, mimi natambua ya kwamba Mungu yuko na wewe, maana hakuna Afanyaye mambo haya kama Mungu hayuko pamoja na yeye. Haleluya! Amekuja na kuanza kumpaka Yesu mafuta kabla hajaleta hoja yake. Lakini Yesu ni nani? Haleluya! Yesu ni mwana wa Mungu, anajua mawazo ya binadamu, anajua kinachoendelea katika vilindi vya mioyo ya watu. Yesu akahit straight to the point, akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa babangu, ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The guy had come using a very long route to ask a question. Bwana Yesu asifiwe. But before he could even ask, Bwana anamjibu, anamwambia, amini amini nakwambia, hakuna ajaye katika ufalme wa babangu kama hajabatizwa katika maji na katika Roho. Haleluya. Nimekuja kufundisha kuhusu ubatizo. Ubatizo ni nini? Haleluya. Ubatizo ni kufa na kufufuka na Bwana wetu Yesu Kristo. Unakufa katika asilia yako ya kidhambi, ya dhambi, halafu unafufuka katika utukufu wa Bwana, katika utakatifu wa Bwana. Mara nyingi ubatizo huu unafanywa katika maji mengi. Hapo ndipo utazikwa ufe, halafu uinuliwe ufufuke pamoja na Yesu Kristo kwa imani. Haleluya. Na mtu anapobatizwa anabatizwa kwa jina moja tu. Nasema mtu anapobatizwa anabatizwa kwa jina moja tu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kama wewe ni Mkristo kama mimi, nina imani umebatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Wacha nikuje chini kidogo. Kuna mahali watu wanabatizwa, unasikia na nakubatiza kwa jina la Baba na kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote inamaanisha ubatizo wa Yesu Kristo. Haleluya. It is one and the same thing. Christians must be baptized in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Haleluya. Ndio maana Yesu anamwambia Nikodemo, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa katika maji na katika Roho hawezi kuurithi ufalme wa babangu, ufalme wa mbinguni. Amen. Kwa nini Yesu Kristo anakuwa mkali katika maneno haya? Amen. Kwa nini Yesu anakuja na hoja nyingine mpya ambayo hapo awali katika Agano la Kale haikujulikana? Bwana Yesu asifiwe. Lazima kukawe na utofauti. Amen. Nasema lazima kukawe na utofauti. Huwezi kuzaliwa, huwezi kubatizwa katika Yesu Kristo ukafanana na yule mwingine ambaye hajabatizwa. Amen. Neno ubatizo limetoka kwa neno la Kigiriki linaloitwa baptizo, meaning to immerse someone. Haleluya. Kumzika mtu. Haleluya. Na unapozikwa unafanana na waliozikwa, na unapofufuka unafanana na aliyefufuka. Haleluya. Nikiwa shule nilifanya somo linaitwa Art and Craft. Sijui kama sasa hivi bado liko ama lilikuwa abolished. Haleluya. Whether liwe liko ama lilikuwa abolished, it doesn't matter. What matters is the word of God. It can never be abolished. It can never be outdated. It cannot run out of syllabus. Haleluya. Ni lile jana, leo na milele. Sasa tukisoma Art and Craft tuliambiwa kuna vitambara kama hivi, unapoviingiza katika dye alafu utoe, vinatoka vikifanana na rangi ya ile dye. That is baptizo Kigiriki. That is the whole concept of baptism. Haleluya. Maji yaliyo na rangi fulani, unajua kitambara kilicho na rangi tofauti, unapokivika ndani ya ile ya ule mchanganyiko ulio na ile rangi, kikitoka kinapaswa kifanane na rangi ya yale maji. Huo ndio ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama Wakristo tunapochukuliwa na kuingizwa ndani ya maji, inaaminika tunakufa na Yesu Kristo, Tunafufuka na yeye. Kwa hiyo tunapaswa kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Mahali popote utakapofanya art kama hiyo ama craft kama hiyo, uingize kitambara cha redi kama hichi kwa maji ya redi, alafu ukitoa kiwe kiko blue na yale maji yako redi, kimbia, huenda kuna majini mahali hapo. Haleluya. Maana kwa kawaida ni kwamba ile dai ndio inafanana na kile kitambara kitakapotoka. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio ubatizo. Amen. Twende haraka haraka kwa kitabu cha Wakorintho. Paulo anakuja katika kanisa la Wakorintho, kanisa lililoneemeka kwa vipawa, kanisa lililokuwa kubwa mpaka ikabidi Paulo aandike barua mbili zaidi, tena ndefu. Haleluya. Soma zile barua nyingine ambazo Paulo ameandika kwa makanisa mengine, hata kama ni mbili, sura yake inaisha 6, 7. Haleluya. Lakini kwa kitabu cha Wakorintho Paulo anaandika nyaraka iliyo na sura zaidi ya 13, pengine ameenda mpaka sura ya 16. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha alikuwa na mengi ya kusema katika kanisa hili la Wakorintho. Maana kanisa la Wakorintho lilikuwa na mambo mengi ya kufundisha, lilikuwa na vipawa, lakini pia lilikuwa na balaa nyingi. Lilikuwa kanisa kubwa na lilikuwa na vituko vingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali tuliposoma kulikuwa na mgawanyiko. Kuna jamaa aliingia town ya Corinth na akaambiwa kuna kanisa hapo, akaingia pale, akapatiwa nafasi ya kufundisha na kuhubiri. Akahubiri kwa eloquence, kwa ufanisi, kwa ustaarabu. Haleluya. Watu wakapendezwa na mahubiri yake kiasi kwamba washirika wa kanisa la Wakorintho wakaanza kujitenga. Wengine wakasema mimi ni wa Apolo, wengine wakasema sisi tunabaki na Paulo, wengine wakasema sisi ni wa Kefa. Haleluya. Kefa ni Petro. Haleluya. Na wengine wakabaki waliokuwa na ufunuo wakasema sisi ni wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa Paulo akiwa katika ziara zake za mission anapata habari hiyo, basi lile kanisa uliloliacha Korintho limekuwa limeongezeka, Bwana amelibariki vipawa, lakini shida imetokea, wameanza kujitenga. Hawa wanamfuata huyu, wale wanamfuata yule. Paulo akasema nitawatembelea, lakini kabla nifike na watumia barua. Haleluya. Na ndio hapa anakuja anawaambia, huu utengano watokea wapi katikati yenu? Mnaposema mimi ni wa Apolo, na wengine mnasema mimi ni wa Kefa, na wengine mnasema mimi ni wa Paulo, na wengine wanasema sisi ni wa Kristo. Huu utengano watoka wapi? Niwaulize, ni yupi aliyebatizwa kwa jina la Paulo? Ama ni yupi aliyebatizwa kwa jina la Apolo? Ama ni yupi yule aliyebatizwa katika jina la Petro ambaye ndio Kefa? Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli ni kwamba hakukuwa na mtu yoyote katika kanisa hilo ambaye alikuwa amebatizwa kwa jina la Apolo. Hakuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa amebatizwa katika jina la Paulo. Hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa amebatizwa katika jina la Kefa, yani Petro. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali hakusema ni hapa, hakusema ni nani amebatizwa katika jina la Yesu Kristo, maana alijua hivyo ndivyo inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote, haijalishi unatoka kanisa gani, amen, yapaswa uwe umebatizwa katika ubatizo wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haijalishi watoka wapi. Nasema haijalishi uwe watoka wapi, unapaswa kuwa umebatizwa katika ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na huu ubatizo ndio ule Yesu alimwambia Nikodemo katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Anamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho hawezi kuurithi ufalme wa Babangu. Haleluya. Sasa kuanzia leo na kuendelea, unajua wewe ni wa ubatizo wa nani. Amen. Wacha kujilinganisha na watu wengine, jilinganishe na Yesu Kristo. Nimetangulia kukwambia dai ikiwekwa, kile kitambara kinachovikwa pale kikitoka kinafaa kifanane na rangi ya dai. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo kimbia, huenda kukawa kuna majini mahali pale.
Bwana Yesu asifiwe. Ondoka, na kama una nguvu za kiroho kemea. Bwana Yesu asifiwe. Maana dai lazima ifanane na kitambara kinachotoka katika ile dai. Sisi ndio vitambara, tuliingizwa katika dai inayoitwa Yesu Kristo. Tukitoka tunapaswa kufanana na yeye. Haleluya. Najua kuna mtu mtumishi wa Mungu labda ulimpenda sana, unasema mimi ni wa fulani. Haleluya. Unapaswa kumpa heshima yake, lakini wewe ni wa Kristo, maana ulibatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Ulibatizwa katika jina, labda pengine wewe hukubatizwa katika huo ubatizo huu, maana kuna ubatizo mwingine na naenda kuzungumzia nao nikimaliza. Nimebakisha kama dakika 9. Haleluya. Kuna ubatizo mwingine. Sasa ndio mimi nasema labda wewe umebatizwa katika ule ubatizo mwingine, lakini kama umebatizwa na huu ubatizo kwa jina la Bwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu, halafu ukaingizwa kwenye maji mengi na ukaondolewa, wewe umebatizwa katika ubatizo wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Unapaswa kufanana na Yesu Kristo. Haijalishi umweupe kama nini, haijalishi umweusi kama nini, kiroho unafanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa namalizia na hapa. Kwenye hili kanisa la Wakorintho, huyu jamaa aliingia anaitwa Apollo. Haleluya. Ambaye alikuwa an eloquent man in speech. Akizungumza watu wanafurahi. Haleluya. Kufumba na kufumbua katika Korintho akawa amepata wafuasi wanamfuata yeye badala ya kumfuata Yesu Kristo. Wanamfuata yeye, wanampiga, wanamtenga Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Wanamfuata yeye, wanamtenga Petro. Nataka kuzungumzia kuhusu huyu jamaa. Acts chapter, is it 18 or 19? Let me confirm. Nataka tusome haraka haraka tumalize. Niko na dakika 7 sasa zimebaki. Matendo ya Mitume sura ni ya 18, 18. Acts chapter 18. Tuanze mstari wa kwanza alafu tutaruka. Baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akafika Korintho. Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzalia wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi ama Roma, naye akafikiria kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona mahema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Mstari wa 6, mstari wa 5. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akawashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Mstari wa 6, walipopingamana naye na kumtukana Mungu, akakung'uta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ruka mpaka mstari wa nataka tusome ndefu, lakini kwa sababu ya wakati wacha turuke mpaka mstari wa 24. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalia wa Iskandria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimuwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu.
Underline that word. Alijua ubatizo wa Yohana tu. Haleluya. Tuendelee. Mstari wa 26. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamhimiza, wakawaandikia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na hapa. Huyu Paulo ambaye Korintho watu walimpenda mpaka wakasema mimi ni wa Apolo, na wengine wakasema sisi ni wa Paulo. Alikuwa anajua Injili mpaka ubatizo wa Yohana peke yake. Naja kukuletea sura ya pili ya ubatizo. Mwanzo nimetangulia kukuambia ubatizo ni ule wa Yesu Kristo peke yake, ule wa kwa jina la Bwana na la Mwana na Roho Mtakatifu, ukiingizwa katika maji mengi. Haleluya. Lakini maandiko yanatuambia kuna ubatizo mwingine unaitwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Huu ni ubatizo unaoitwa ubatizo wa toba peke yake. Haleluya. Sasa huyu mtumishi wa Mungu Apolo alijua neno la Mungu mpaka hapo peke yake, lakini kwa sababu roho ilikuwa ya mwaka waka, hakusubiri ajue zaidi. Kile kidogo alichonacho alikuja nacho akishuhudia watu. Bwana Yesu asifiwe. Point from there. Don't wait until you have a college degree in theology that when you will begin to preach. No. Kile kidogo ulicho nacho anza nacho. Mungu atakujalizia mengine mbele mbele. Haleluya. Si huduma peke yake, hata biashara. Haleluya. Chochote Mungu alichokuita kufanya, usisubiri ati mpaka uhitimu. Kama unasikia mshawasha kuwa unaweza kuanza, anza. Utakutana na Mungu mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe. Apolo akajua mpaka akajua Injili mpaka kwa ubatizo wa Yohana peke yake. Lakini hilo halikumzuia kuingia katika masinagogi na kufundisha na kuhubiri. Haleluya. Akapata wafuasi Korintho. Lakini maandiko yanasema kulikuwa na a certain couple, a man named Aquila with his wife Priscilla, ambao walitoka Roma wakaja wakakutana na Paulo Efeso. Walipokutana Paulo akawatambua hao ni Wayahudi lakini wametoka Roma. Kazi yao na yangu ni moja ya kushona mahema, wacha nishikane nao. Mzungu hakukosea aliposema birds of the same feathers flock together. Haleluya. Wewe nionyeshe tu marafiki zako, alafu mimi nitakwambia wewe ni nani. Haleluya. Ikiwa rafiki zako ni waimbaji wa kumsifu Mungu, nitakwambia dada, kaka, una karama ya waimbaji, waonaje usichoche. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo akakutana na watu wanaotengeza mahema, wanaoshona mahema kama yeye, maana hiyo ilikuwa taaluma yake. Alipoona akawatambua, akawasogelea, akawa anafanya kazi pamoja na wao, lakini hakuacha kuhubiri. Katika mafundisho yake Paulo, hii couple ikafundishika vizuri, ikalijua neno la Mungu kiasi kwamba walipokuja Korintho wakamkuta Apolo akihubiri mpaka kwa ubatizo wa Yohana. Ingawa alikuwa anahubiri vizuri, alikuwa na ufasaha wa lugha, lakini alikuwa amepungukiwa kielimu. Hawakumshtumu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumwambia you know nothing, shut up. Hallelujah. Hawakumwambia you don't have a college degree, you have no right to preach to us. Walimfuata, wakaingia naye ndani, wakamwambia wewe unahubiri vizuri sana, injili unaijua, lakini kuna sehemu umepungukiwa, tusikize tafadhali. Na kwa sababu Apolo hakuwa mtu wa kiburi, alikaa chini akafundishika. I don't know how much you have learned. Don't be proud. Be willing to learn some more. Hallelujah. Sijui umesoma ukafika wapi, lakini usiwe na kiburi. Kubali kuongeza elimu, maana elimu yaongezeka kila kukicha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walimaster computer wakafikiria wamefika. Sasa hivi tuko katika age inaitwa AI, artificial intelligence.
Na sasa ile kompyuta inaonekana ni kama sio kitu sasa. Knowledge keeps on evolving. Hallelujah. So don't be proud just because you have a college degree useme umefika. No. Whenever there is an opportunity for you to acquire knowledge, so be it. Acquire knowledge. Hallelujah. Apolo akawa mhubiri mwenye ufasaha mzuri, ingawa alijua injili ya Bwana wetu Yesu Kristo mpaka kwa Yohana. Hii couple ikamtambua ikasema, huyu jamaa ana kipawa, huyu jamaa ni mwalimu mzuri, ni elimu kidogo tu imempungukia, wacha tumuite tumfundishe kwa upendo. Haleluya. Wakamchukua Paulo wakamwingiza ndani, wakamfundisha injili walioisikia Paulo akiifundisha. Haleluya. And that guy learned from the couple. Hakusema hawa si wahubiri wataniambia nini? This is just a couple who normally make tents. Wataniambia nini? Haleluya. Alikaa chini kama vile mlivyokaa chini mnavyonisikiza. Hamsemi huyu ni muuza maziwa tu atatuambia nini? Naweza kuwa muuza maziwa lakini nina neno kutoka kwa Bwana. Wewe kaa chini usikie na Bwana atakubariki. Haleluya. The guy did not say hawa ni watengeneza mahema, washona mahema, wataniambia nini? Ingekuwa ni Paulo, najua ni mtengeneza mahema lakini pia ni mtume, ningemsikiza. Hawa wataniambia nini? Alijua they have walked with the Apostle Paul. There is something they have. Akakaa chini akawasikiza. Sasa baada ya kuwasikiza, ndio anaingia Korintho akiwa sasa ameiva. Anahubiri mpaka kanisa linagawanyika. Wengine wanasema sisi ni wa Paulo, wa Apolo. Wengine wanabaki wanasema sisi ni wa Paulo. Wengine wanabaki wanasema sisi ni wa Kefa bwana. Tumeona yale mambo anayoyafanya. Lakini wao wote bado ni mtoto wa kiroho. Paulo kama mtume anakuja tena, anakuja anawaambia, kwani mlibatizwa kwa jina la nani? Mlibatizwa kwa jina la Apolo ama la Paulo ama la Kefa? Mlibatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yafaa mfanane na Yesu Kristo. Mnaweza kupenda kufanana na mimi, lakini mimi ni bwana mwanadamu, nina mapungufu yangu ingawa mimi ni mtume. Apolo ana mapungufu yake ingawa yeye ni mtumishi wa Mungu, na Kefa vile vile. Fananeni na yule mliyebatizwa kwa jina lake ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Sijui umebatizwa kwa jina la nani, lakini nataka kukupatia ushauri kama mchungaji wako, kama mmoja ya wachungaji wako. Kama umebatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, shikilia hapo hapo, fanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Ni vizuri kuenzi watumishi wa Mungu. Mtumishi fulani akihubiri, kuna vile nasikia sawa, ni chombo tu, usimwabudu, usiazimie kufanana na yeye. Fanana na Bwana wetu Yesu Kristo aliyemwinua, aliyempaka mafuta, aliyemuita. Haleluya. Usiweke mipaka hati kwa sababu leo ibada fulani anahubiri nitapatikana, kwa sababu ni fulani, mimi huyo haa. Bwana Yesu asifiwe. Ulibatizwa kwa jina la nani? Kama ulibatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, baki ilhali hujui ni nani anayehubiri. Bwana Yesu asifiwe. Usijitwalie mtu ama mtumishi wa Mungu ukamweka kama ulibatizwa kwa jina lake. Sisi sote kama tulibatizwa, tumebatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Wacha tukamwangalie Yesu anayetumia watumishi wake. Amen. Kutupatia ujumbe. Na ujumbe unapotoka tuhakikishe tunaenda nao na hakuna cha kutudistract tuusahau. Nimekwambia hata ni bora usahau ulikuwa umeketi na nani. Usahau kabisa, ukiambiwa ulikuwa kanisani kweli wewe? Niambie ulikuwa umeketi na nani? Sina hata sikumbuki. Lakini kuna kitu kimoja nakumbuka, nakumbuka ujumbe wa leo. Haleluya. Hiyo ndio ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likabaki ndani yako. Haya mengine yote hata ukisahau hayana maana, lakini neno linalohubiriwa likawe fungu lako. Haleluya. Inamisha kichwa chako tukapate kushukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninaliinua jina lako Bwana, nikisema asante kwa ubatizo wako. Wewe ulitubatiza kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Haijalishi tumetoka makanisa gani, Sisi sote tumebatizwa katika jina moja, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa hiyo tunapaswa kuwa watu wa nia moja, watu wa imani moja, watu wa roho moja, watu wanaowaza mamoja. Bwana Yesu, tutakapokuwa kitu kimoja, utajidhihirisha kwetu, maana sisi sote tunatengeneza mwili wako. Wewe ukiwa kichwa cha kanisa, sisi tukiwa mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu, acha ufunuo huu ukapate nafasi ndani ya mioyo yetu, tukabadilishe taswira tulizokuwa nazo na tukakutazame wewe. Ni vizuri Bwana kuwa na role model, lakini bottom line tumebatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wacha tukakumbatie hilo na maisha yetu ya Kikristo Bwana hayatabaki ya kawaida tena. Ninakushukuru kwa muda mzuri uliotujalia kuwa katika uwepo wako. Na sasa Bwana, tunakuja tena mbele zako na dhabihu zetu, tunaomba tukazitoe na ukazipokee. Bwana Yesu, tutakupa nini wakati Zaburi 24 inasema dunia nzima ni yako na kila kitu kilichomo ndani? Bwana, hatuna cha kukupa, bali ni ishara ya kumimina mioyo yetu kwako, kuonyesha kwamba tumesarenda kwako. Bwana Yesu, ipokee mioyo yetu kwanza, alafu baadaye ipokee sadaka yetu, ukayabadilishe maisha yetu Bwana, tukazidi kukusogelea wewe, maana siku zinazidi kukukaribia. Bwana Yesu, karibuni unalikujia kanisa lako na unakuja kwa kanisa lililo takatifu. Ni wale waliokusogelea Bwana ndio wanatakasika kutokana na nuru yako, kutokana na uwepo wako, kutokana na neno lako. Bwana Yesu, katusafishe, wacha tukang'are, wacha tukapendeze mbele za uso wako kupitia neno lako. Utakapokuja kulinyakua kanisa lako Bwana, sisi sote tukawe sehemu ya unyakuzi. Jina lako Bwana likatukuzwe na Mungu uishiye milele ukapate kuinuliwa. Na ni katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen.